Zangu mimi nifungue kikao hiki kisha niukaribishe uongozi wa wilaya utaendelea na ratiba ambazo wao tayari wanazo. CCM oye! Kanuni na utaratibu wote unaofanana na jumuiya yenyewe. Tu ni haya tulionayo. Baada ya kusema hayo na dakika 49. Asanteni sana.
Uchungu wa mwana.
Aujuaye mzazi.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ibisabageni, Mheshimiwa sana Katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ibisabageni, Mheshimiwa Diwani ambaye pia ni msimamizi na mtekelezaji wa ilani ya mwaka 2020 na 25 wa kata ya Ibisabageni, Mwenyekiti wa wazazi wa kata ya Ibisabageni, katibu wa wazazi, viongozi wa matawi yote. Tuna matawi mangapi?
Matano.
Matawi yote matano mnaounda kata ya Ibisabageni, jumuiya ya wazazi na Chama cha Mapinduzi, walimu wetu watoa mada wa siku ya leo, Mheshimiwa Mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Sengerema ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, ndugu yangu Lucas Mazinzi, Mheshimiwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya wilaya, ndugu yangu Dickson Mtaki. Mpaka hapo niseme itifaki nimezingatia. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tuko hapa ndo tunaanzia ziara yetu ya kwanza kabisa toka tumalize uchaguzi kuanzia ngazi ya matawi hadi taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu angaye pia kwa mapenzi yake tu ametujalia sisi wote tuko hapa kwa afya njema. Tumekuja kutimiza majukumu mazito sana ya chama na jumuiya ya wazazi. Kuja kwenye kata tumepata changamoto kubwa ya viongozi wetu, watendaji wetu wa ofisi wa kila siku kutokuwa na mihuri. Tuliliahidi kwamba tutakapokuwa tumeshika hatamu, kwa maana mwenyekiti wa wazazi wa sasa atafanya shughuli hiyo ya kupeleka mihuri kila tawi, kwa maana tuna matawi 197 yote tunapeleka mihuri kwenye matawi yetu. Kwa hiyo hapa Ibisabageni tunafanya kazi hiyo. CCM oye! Mwenyekiti wa wazazi oye! Kazi ya kwanza. Lakini kazi ya pili, kama inavyofahamika ndani ya katiba ya Chama cha Mapinduzi na kwenye kanuni yetu ya jumuiya ya wazazi, lengo la chama chetu na jumuiya yetu ya wazazi ni kuwa na wanachama wa kutosha, kuwa na wanachama. Kwa kazi ya pili ambayo tutaifanya leo, tumeleta kadi kwa ajili ya wanachama wapya, ndio wanachama wapya wanaohitaji kadi. Lakini tunasema zoezi hili ni endelevu. Leo hapa tutagawa kwa mjibu wa mwenyekiti atagawa kadi 40, yani kianzio, lakini lengo letu wale wanachama wote 240, 228 tutawapa kadi zote. Tunawakabidhi kadi, tunawasajili kwenye mfumo. Nashangaa wapo wasimame, wapo wanachama wapya wanaohitaji kadi, wako wapi wasimame? Na nyinyi ni viongozi kabisa, hamna kadi za jumuiya ya wazazi. Tunajua kuna changamoto, ndio maana mwenyekiti aliahidi kulifanya hili. Kwa hiyo niombe wale wanachama ambao wapo, kazi inaanza. Tumeelekeza waje na 1200, 1200 kwa ajili ya ulipaji wa ada mwaka. CCM oye! Kabla sijawatambulisha viongozi niliofuatana nao na kuamsha watoe neno, Ndo lengo la ziara yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama, ndo lengo la ziara yetu. Lakini kabla sijanyanyua wajumbe niliofuatana nao, naomba niseme mawili pia. Ndugu zangu viongozi wenzangu, tunajua tuna mwaka mmoja wa mapumziko, lakini mwaka 2024 tunaenda kwenye nini? Kwenye mchakato wa uchaguzi. Kama tunavyosikia kwenye masikio, wenzetu wamejipanga kweli kweli. Wenzetu wamejipanga kwa namna nyingi sana. Wamejipanga kuwachafua viongozi wetu wa chama. Wanaweza kumchafua hata mwenyekiti wa kata, ili mradi wao wenyewe wapate nafasi ya kushinda uchaguzi. Na sisi tunasema hatukubali. Kwa hiyo tumekuja, tumeleta na huu ujumbe. Kila kiongozi aliyopo kwenye nafasi yake ngazi ya tawi, ngazi ya kata, ajipange kuhakikisha 2024 tunashinda vitongoji vyote, vijiji vyote, mitaa yote, na hatimaye 25 kupata madiwani, wabunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye! Lakini lingine ambalo nimalizie kwa kusema, alafu niende kuwatambulisha viongozi niliofuatana nao. Ndugu zangu, kwenye chama chetu chenyewe tunajua watu mpaka sasa hivi wameanza kupiga jaramba wakiutaka udiwani wa mwaka 2025, lakini wao sio sasa hivi sio nini? Sio madiwani. Si wapo kwenye kata humo wanajifanya madiwani. Wameanza hata kwenda kwenye maharusi kutoa michango, si wapo? Lengo ni kwamba waje wawe wani madiwani. Sasa hivi tunaye diwani mmoja ambaye ni mheshimiwa nani? Masunga, CCM oye! Huyo ndio diwani anayetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hasitokee kiongozi yoyote kwa namna yoyote kumbeza kwa sababu ya nafasi yake. Akipatikana ndio kiongozi wa namna hiyo, ima ngazi ya tawi, ima ngazi ya kata na ngazi ya wilaya, huyo tutakula naye sahani moja. Diwani tunaye mmoja wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Masunga oye! Fedha ngapi? CCM oye! Lakini vile vile wabunge wanategemea maka hawawezi kufanya chochote, ni kweli? Wanawake oye! Dr. Samia anafanya kazi kweli kweli. Ndio maana nikasema Mheshimiwa diwani atasema kata ya Ibisabageni mpaka sasa hivi Dr. Samia ameingiza mabilioni mangapi ya fedha. Tunamuombea afya njema, aendelee kuwepo mpaka anamaliza kazi zake. Akatokea kiongozi yoyote akakosa hekima ya kumshukuru na kumsemea Mama Samia, huyo tutakula naye sahani moja. Lazima viongozi wa Chama cha Mapinduzi sisi wenyewe tuwe tayari kusemea chama chetu na kazi zinazofanya nini zinazofanyika. Baada ya kuyasema hayo, katika msafara yetu tumeambatana na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya wilaya.
CCM oye!
Oye.
Isabageni nyumbani kule niliko nimeazimwa kwa muda na sio muda mrefu nitarejea nyumbani. CCM oye!
Oye.
Ndugu zangu viongozi wenzangu, kwanza lazima tuonyeshe upendo, tupendane. Jumuiya ya wazazi, ndio maana tumeamua kufanya ziara mwishoni mwa mwaka ili tunapoelekea mwaka basi mwaka mwingine mpya tunayasahau haya yaliyopita. Tunajua tumetoka kwenye uchaguzi. Uchaguzi huo una mambo mengi, inawezekana tulitofautiana kwenye nini, kwenye michakato huko ya uchaguzi, lakini tunapomaliza uchaguzi wana CCM ni wamoja, tunakuwa wa sasa wewe tumemaliza uchaguzi, sijui watawi tumemaliza mwezi wa ngapi, lakini mpaka leo hii watu bado watu tumenuniana tu, mimi simtaki huyu hakuniunga mkono, huyu hakuwa wa kwangu mimi. Hapana, sisi tumeshamaliza uchaguzi, huyu hakuwa wa kwako, hakuwa wa kwako. Hapana, kule tumeshafanya nini? Tumeshatoka. Kwa hiyo sasa hivi wote ni wamoja. Tuna kanuni zetu, lakini chama ndio msimamizi au ndio mhimili mkuu, si ndio? Kwa hiyo lazima tuonyeshe namna ya upendo ya kupendana, sawa? Tunapendana viongozi, lakini kwa mfano hapa tumesimamisha viongozi wa mjini kati, hakuna katibu, hakuna katibu elimu malezi, hakuna mwenyekiti. Na hii elimu waliokuja kuitoa wakufunzi wetu Kwamba wamekuja kuwaelimisha wale viongozi wakuu ili wajue wajibu wa majukumu yao. Sasa leo hawapo. Hivi unajua hao tutapata tena muda wa kurudi tena ile kuwafundisha majukumu yao ya kazi. Ndio maana hapa unaona, yani nimepata picha tu, nadhani hata mheshimiwa mwenyekiti hapa atakuwa amejifunza na katibu. Mfano mtu anatoka tawi la Bukara lakini anajitambulisha yeye Ibisabageni. Tulishatoka Ibisabageni. Ibisabageni lilikuwa ni tawi moja, tukatoka kwenye tawi moja tukaenda kwenye matawi mangapi? Matano.
Kata ya Ibisabageni, Jumuiya ya Wazazi. Na ndugu viongozi, kwa majina naitwa Jackson Lucas Mazenzi, ni mkazi wa kata hii. Yawezekana hatufahamiani, lakini mimi ni mwenzenu, ni mjumbe. Ndugu viongozi, tumekuja kwa nia moja au mbili. Uchaguzi ulipofika, nyie wajumbe mlidai mahitaji yenu ya msingi, na kazi yetu ni kutekeleza majukumu mnayohitaji. Wakati nagombea au wakati naomba hii nafasi, nilipita kwenu kuwaomba nizaa ya kuwa mwenyekiti, lakini tulizungumza mahitaji yenu ni yapi, na uzuri kura mlinipa nyingi sana za kutosha. Ndio maana leo nimesimama hapa. Niwashukuru sana kwa kunichagua, na nyie niwashukuru sana kwa kuchaguliwa. Ndugu viongozi, tuko hapa kwa ajili ya masuala matatu, lakini uzuri yameelezwa sana na katibu. Katibu wetu wa wilaya ndio mtendaji. Hatutaki kuyarudia rudia kwa sababu maneno yaliyozungumzwa hamna haja ya kufanyaje kuyarudia. Mimi nakumbuka wakati niko kwenye uchaguzi, nyie wajumbe mlihitaji kadi na mliomba nyie wenyewe kwamba mna uhitaji wa nini, wa kadi, lakini mimi mwenyewe nilisema mimi mwenyewe kwamba nitaleta kadi ngapi? Au mlishasahau? 1000. Na nikaangalia mahitaji ya kadi 1000 zikawa ndogo sana kila kata, kwa sababu unaposema kitu sio kwamba unaleta kwenye kata moja. Mimi nilipiga hesabu ya matawi yote, matawi 194, 197, matawi 197 au kata 47. Kwa maana zile kadi ukigawa kwa kata 47 au kwa matawi 197 sawa na bure. Kwa mahitaji ambayo tulipata, mimi nilipata kadi 2000, tulipata kadi 2250 kwenye wilaya ya Sengerema. Lakini una uwezo wa kupewa gari bure jipya, lakini likahitaji service na mafuta. Sio kwamba kwa sababu umenunuliwa gari jipya eti kwa sababu umeambiwa kwamba weka sasa mafuta kwenye gari lako uende nalo nyumbani, ukaweka mafuta ukaanza kulaumu, ah, tena nimeweka na mafuta tena, si angeniwekea na mafuta? Hapana, hatutafika. Sasa mimi kazi yangu nimeleta kadi bure, lakini na nyie mna wajibu wa kulipa kodi ile ada ya 1200, sio wajibu wangu. Iwe mali yako halali na uwe mwanachama halali. Nimeona niseme hivyo, yawezekana ukapewa kadi bure, lakini akaja mtu akasema kwamba basi lipia hata sasa uwe mwanachama halali, ukaanza kusema ah, mbona hakunilipia tu na hiyo 1200? Ndio maana nimesema unapopewa gari jipya basi na wewe gharama ya service au ya mafuta na wewe uwajibike. Ndio maana ya kadi. Hilo ndugu zangu, nimeona niliweke sawa. Mimi mlinichagua kwa moyo mmoja, hamkulazimishwa na mtu, mlipenda, na mimi kazi yangu ni kuwapenda.
Na kuwatumikia. Hilo nilifanya hivyo. Swali lingine nilipofika ofisini, mimi napendaka sana kuongea na makatibu, mwenyekiti wa tawi, wa kata, kujua matatizo ya kwenye kata. Nishaongea sana na makatibu na mwenyekiti wilaya zote, nani kata zote, wanasema matatizo ya kata, wengine hawana mihuri, matawi yengine hayana kabisa mihuri hata mmoja. Sasa nikasema hivi labda ndiko chama kiko hivyo. Nikaongea na katibu akasema hapana, unapokuwa na katibu na unapokuwa na mwenyekiti, hiyo ni ofisi. Maana ya katibu anaandika barua bila muhuri. Nikasema haitawezekana hata siku moja ndani ya utawala wangu. Nikachonga mihuri ya matawi yote 197 kwa gharama zangu, na hiyo mihuri yote tumekuja nayo, mwenyekiti anajua, tulishawahi kukaa baraza. Lakini nikasema na kwenye kata tuchonge mihuri kata zote, wawe na rangi moja, kwa sababu utamkuta mwingine amechonga muhuri mwenyewe kwa gharama yake kujibanabana, inawezekana sehemu nyingine akakosea nini maandishi. Unaona, tukasema tunaenda kwa mfumo mmoja. Maana yake mihuri ya jumuiya ya wazazi wilaya ya Sengerema itakuwa aina moja na imechongwa na mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Sengerema. Kama ninavyosema mimi, wakati naomba kura nilipita kwenu na mkadai mahitaji yenu kwamba wengine uongozi mmeupata lakini hamjui majukumu yakoje. Kama alivyoongea hapa mjumbe wa kamati wa halmashauri kuu kwamba yaani mjumbe wa halmashauri kuu ya kata amekaa kule, yule ni kiongozi, ndiyo kiongozi mkuu wa kata, jumuiya ya wazazi, anatakiwa akae huku katibu. Yawezekana katiba huna, ndio maana unafanya hivyo. Tukasema na hilo tu, nilisema wakati kile kwamba tutafanyaje,
Semina.
wajumbe au mmesahau? Tulisema tutaleta nini
Semina na
Semina.
Na wenyewe watu wa semina tumewaleta.
kanuni.
Sisi tutamaliza kwa sababu tunatembelea kata 7, tutawaacha watafanya kazi yao, waelimishe majukumu ya kiongozi nini. Mimi niliona kwa siku ya leo au ziara yangu nianze na hayo, kwamba tuanze na hayo, lakini ndani ya miaka 5 tutakuwa tunapeana mapungufu, tunafanyaje? Lakini nimuombe mwenyekiti na katibu wako, unavyoona sisi tunazungukia wilaya nzima kuzunguka kwenye kata, na wewe una wajibu wa kuzungukia matawi yako yote.
Baba.
Sitawaacha njiani na hisi tutafika wote. Lakini lingine niwakumbushe swala la msingi sana, mwenyekiti na katibu,
Naam.
na kazi ya hizi kazi majina ndio sio unafanya unapendekeza. Kama wewe hujafanya vizuri kwenye kata yako au kwenye tawi lako, haujafanya mkutano, haujawatembelea wananchi, ulishakalia majungu tu, kwa kweli ukifika wilayani hatutakurudisha. Lazima tuwaambie ukweli. Na sisi kule kule juu wakiona hatupeleki mitasari kule juu, hatufanyi ziara, hatusimamii mambo ya wananchi, hawataturudisha. Lazima tuwaambie wananchi ukweli mapema kwamba unatakiwa uwajibike. Fanya tu ziara na kufanya mikutano, sio kwamba unaambiwa utoe hela yako. Hapana, fanya vikao, zungumza na viongozi, maisha yafanyaje, yaendelee. Yawezekana wewe ulishakabidhiwa uongozi wa mwenyekiti wa tawi, haufanyi mkutano, haufanyi ziara, hausikilizi kero za wananchi, lakini inafika tena uchaguzi unajaza fomu, ikiacha kurudi jina nimekatwa. Hapana, haukufanya majukumu ambayo tunatakiwa tuyafanye. Mbona sisi juu tunafanya hilo? Ninawaomba sana, ni mapema sana, kila mtu atafanyaje, na sisi hatutakiwi kufanya hivyo. Safu hii itarudi yote. Mimi naombea safu hii itarudi yote, hakuna sababu ambayo itasababisha msirudi. Nilikuwa nawakumbusha tu kwa hilo, na hilo ukiacha kuweka nguvu watu wanakuwa rege. Hata familia lazima uweke spidi kali kusudi wakuelewe.
Jamani, hilo nilikuwa nachomekea tu. Basi naona nilikuwa na hayo machache, lakini nataka sasa hapa tuhesabu kadi 40 tumkabidhi katibu wa jumuiya ya wazazi wa kata. Hii kazi ataifanya mwenyewe. Maana yake sisi tunafanya kwa umoja, hatutaki kuwa na ugomvi ndani ya chama. Kwa hayo, Mheshimiwa diwani wetu, basi na wewe ujaribu kuzungumzia hapo kidogo, kwa sababu hii ndiyo kata yako.
CCM oye! Kwanza niseme itifaki imezingatiwa.
Sawa sawa.
Tambue kuwepo mwenyekiti wangu wa chama wa kata na katibu wangu wa chama wa kata, vile vile uongozi wa jumuiya ya wazazi wilaya, kumaanisha katibu wa wazazi wa wilaya, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya pamoja na msafara wake. Mimi mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya nayo furaha kubwa sana kwa kitendo ulichokifanya leo ndani ya kata yetu, na hiki kitendo naona ndio umeianzia kata yetu. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa kutujali, kwa kutuletea kadi za jumuiya ya wazazi, mihuri ya matawi mpaka na muhuri wa kata. Akurudishie mahali ulipotoa na aendelee kukupa moyo huu. Tumepata milioni 200 sindiliwa na Lola. Tuna barabara kilomita 1 ya lami inajengwa ya thamani shilingi milioni 490. Tuna tenki la maji Ukala huko la milioni 554. Kuna barabara ambazo zimejengwa milioni 300 karibu na 90. Tuna mitaro inajengwa kwa thamani ya karibu milioni 380. Kwa hiyo ukizikalkulate zote hizo za barabara, lami, unakuta karibu bilioni 2.3
Mko wapi? Mko wapi mwenyekiti? Sema.
kwa miaka miwili tu hii mama aliyofanya. Kwa hiyo mimi namshukuru sana. Hatujawahi kupokea hela nyingi kwenye kata yetu kama kiasi hicho. Kwa hiyo tunashukuru sana sisi. Na sisi tunasimamia kwa ukaribu sana hiyo miradi, tunaisimamia kwa ukaribu tukishirikiana na mbunge wetu Hamisi Tabasamu.
Wangapi?
Kata ya Ibisabageni kama alivyosema Mheshimiwa Diwani inayo hiyo miradi inayotekelezwa na sisi kama chama tunaisimamia, tunakagua kazi zinazofanyika. Kazi zinazofanyika ni nzuri. Niwaombe tu wenzangu, wana Ibisabageni wenzangu, msikubali tu vya kuambiwa, nendeni mkaangalie sekondari yetu inavyong'aa. Sekondari yetu sasa hivi inang'aa kweli, utafikiri kwamba ni chuo kikuu. Lakini mkikubali tu vya kuambiwa, mnaweza mkaambiwa kwamba oh, sekondari yeo sijui nini. Hapana, sekondari yetu vyumba vizuri. Mwaka jana tumepokea pesa tukakamilisha vyumba 10 vya madarasa. Mwaka huu tumepokea vyumba 10 vya madarasa, vyumba 20 kwa miaka miwili. CCM oye!
Tumejaliwa sana sisi Tanzania, ngao yetu moja tumeshikilia. Heri tujiulize bila kudhania, mambo gani muhimu tumezingatia. Leo tumejaliwa Sana sisi Tanzania, ngao yetu moja tumeshikilia.
Hatujafunga kikao,
Heri tujiulize bila kudhania, mambo gani muhimu tumezingatia.
nawasindikiza kidogo.
Tumeanza.
Wewe kuna
Subiri.